Shaka hujambo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania. Karibu tena katika siku nyingine hii, siku ya kubarikiwa na nyimbo mbalimbali zinazomtukuza Mungu na nyimbo zinazopeleka maombi yetu kwa Mungu katika kipindi kipendacho cha Tuimbe Pamoja. Bila shaka Mungu huyu tunayemwabudu amekuweka kuwa mzima na ameendelea kuhifadhi uhai wako, ameendelea kupatia mibaraka kama ilivyo asili yake ni kupenda na kubariki. Bila shaka amekubariki. Karibu sana siku ya leo, na mimi nikupongeze siku ya leo kuendelea kuangalia Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania. Na siku hii ya leo tubarikiwa na kwaya maarufu sana, kwaya kutoka katika kanisa la Sabato Njoro katika mji wa Moshi. Nyimbo zao ni nzuri sana na bila shaka utazipenda. Lakini kabla ya kuendelea, tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo wako na rehema zako. Asante kwa siku nyingine hii. Mtazamaji amekuja amefungulia televisheni yake na redio huenda, na uko tayari kubarikiwa katika siku ya leo. Tunakuomba uwe katikati yetu. Nyimbo za siku ya leo zikatuinue, tufanye tupige hatua nyingine kuelekea wewe. Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki, kabla hatujaanza mbaraka wa nyimbo siku ya leo, mafungu machache ambayo ningependa kushiriki pamoja na wewe. Fungu ambayo amenibariki na imani na wewe itakubariki siku ya leo. Na haya mafungu ukiyatazama kwa kina yana ujumbe mzito sana kwetu katika maisha haya. Tunaishi katika maisha ya wasiwasi. Wengi wetu hatuna hata hakika ya wokovu wetu, lakini tumaini letu liko wapi? Na mafungu haya yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ndio neno kuu, mwenye haki ataishi kwa imani. Je, unafahamu mpendwa mtazamaji maana yake ni nini? Kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Maneno haya yamesema katika Agano la Kale na Agano Jipya vile vile kuonyesha umuhimu wake. Lakini tuanze na Habakuki 2 fungu la 4. Ukisoma kitabu cha Habakuki unamwona Habakuki akilia na kulalamika kwa Mungu kwamba mbona wenye haki waovu wanashamiri na wenye haki wanapata shida. Jibu la Mungu, soma Habakuki 2 fungu la 4, anasema tazama, roho yake imejivuna, sio nyofu ndani yake, bali mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Soma Warumi 1 fungu la 17. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Katika Galatia 3 fungu la 11 anasema na kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria ni dhahiri, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Waebrania 10:38 anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akirudi nyuma, roho yangu haitapendezwa naye. Mwenye haki ataishi kwa imani. Maneno haya yana maana gani? Kauli mwenye haki ataishi kwa imani inatufundisha kwamba tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo, na maisha yetu ya kila siku yanapaswa kuongozwa na imani katika ahadi za Mungu, si kwa kutegemea nguvu zetu wenyewe. Tunaokolewa kwa neema, tunahesabiwa haki kwa imani, na tunaishi kila siku kwa imani. Huo ndio ujumbe wangu siku ya leo, kwamba tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa imani, sio kwa matendo, sio kwa jitihada zetu binafsi. Na wengi ambao wanadhani kwamba wakijitahidi sana kushika sheria sana ndio Mungu anawakubali, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Na katika Agano hili Jipya, imani katika Yesu Kristo ndio kiini cha kila kitu. Unapobarikiwa na nyimbo siku ya leo na maneno haya, mwenye haki ataishi kwa imani. Mungu akubariki. Basi sasa tuanze barabara yetu ya nyimbo. Kama nilivyosema awali, tunabarikiwa na kwaya kanisa la Adventista wa Sabato Njoro iliyo katika manispaa ya mji wa Moshi. Nyimbo zao nzuri sana, bila shaka utazifurahia siku ya leo. Na mimi sichukue muda mrefu sana, kuja na nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema, ahadi za Bwana za hakika, tazama yuaja tena mawinguni kutuchukua. Yesu anasema nitakuja tena, niwakaribisheni kwangu. Ahadi zake ni za kweli, anakuja muda si mrefu. Halafu wimbo wa pili utasema, jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Mpendwa mtazamaji, waimbaji hawa wana nukuu kitabu cha Zaburi, anasema jambo moja nitakalolitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana, nijifunze katika hema yake. Mpendwa mtazamaji, tuanze safari ya nyimbo siku ya leo. Waimbaji karibuni, bariki watu wa Mungu.
Ahadi za Bwana za hakika, tazama yuaja tena mawinguni kuchukua wale wote walojiandaa. Ndugu, umejiandaa vipi? Ahadi za Bwana za hakika, tazama yuaja tena mawinguni kuchukua wale wote walojiandaa. Ndugu, umejiandaa vipi? Yuaja na ujira mkononi kumlipa kila mmoja wetu sawa sawa na matendo yake. Ni hakika, ni hakika anakuja, anakuja tena. Yuaja na ujira mkononi kumlipa kila mmoja wetu sawa sawa na matendo yake. Ni hakika, ni hakika anakuja, anakuja tena. Atakuja kama vile mwivi, wakati tusiojua anakuja, tukeshe na tukiwa tunamngoja Bwana. Kweli ni hakika yuaja tena. Atakuja kama vile mwivi, wakati tusiojua anakuja, tukeshe na tukiwa tunamngoja Bwana. Kweli ni hakika yuaja tena, yuaja na ujira mkononi kumlipa kila mmoja wetu sawa sawa na matendo yake. Ni hakika, ni hakika anakuja, anakuja tena. Yuaja na ujira mkononi kumlipa kila mmoja wetu sawa sawa na matendo yake.
Moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana, nitafakari uzuri wake. Mambo ya dunia ni ubatili, yote yapita upesi. Tafakari ya dumuyo yasiyopita kamwe. Jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana, nitafakari uzuri wake. Mambo ya dunia ni ubatili, yote yapita upesi. Tafakari ya dumuyo yasiyopita kamwe. Nyumbani mwa Bwana kuna pumziko, amani, furaha vinatawala. Huzuni, mashaka hakuna, kwake tu salama. Tulia, tulia bawani mwake, ni mlinzi hodari ya dunia yasikutenge na Yesu. Nyumbani mwa Bwana kuna pumziko, amani, furaha vinatawala. Huzuni, mashaka hakuna, kwake tu salama. Tulia, tulia bawani mwake, ni mlinzi hodari ya dunia yasikutenge na Yesu. Nitakwenda, mimi nitakwenda na familia yangu, watoto wetu wote na vijana na wazee wetu. Nitakwenda, mimi nitakwenda na familia yangu, watoto wetu wote na vijana na wazee wetu, maana na sisi imetupasa kumfanyia Bwana ibada, tusitazame ya ulimwengu, tumtazame Yesu, maana na sisi imetupasa kumfanyia Bwana ibada, tusitazame ya ulimwengu, tumtazame Yesu. Nyumbani mwa Bwana kuna pumziko, amani, furaha vinatawala. Huzuni, mashaka hakuna, kwake tu salama. Tulia, tulia bawani mwake, ni mlinzi hodari ya dunia yasikutenge na Yesu. Nyumbani mwa Bwana kuna pumziko, amani, furaha vinatawala. Huzuni, mashaka hakuna, kwake tu salama. Tulia, tulia bawani mwake, ni mlinzi hodari ya dunia yasikutenge na Yesu. Nyumbani mwa Bwana kuna pumziko, amani, furaha vinatawala. Huzuni, mashaka hakuna, kwake tu salama. Tulia, tulia bawani mwake, ni mlinzi hodari ya dunia yasikutenge na Yesu.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mtazamaji, hakuna furaha kama kukaa nyumbani mwa Bwana. Usichelewe, kaa nyumbani mwa Bwana, ujifunze miguuni pa Yesu. Anakuja tena nyimbo mbili mfululizo, anasema kama Ayubu alivyokuwa mwaminifu hadi Mungu akamuuliza Shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ndivyo unavyotakiwa wewe leo kuwa mwaminifu. Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yako.
Maisha yako ya kuonyesha kwamba wewe mwaminifu kiasi kwamba Mungu anajivunia mtumishi wangu aliye mwaminifu. Wewe mwenyewe utasema geuka. Je, jina lako limeandikwaje huko mbinguni? Tena mapenzi ya Mungu, geuka, tafakari. Sema tafakari. Jina lako limeandikwaje? Mpendwa mtazamaji, endelea kubarikiwa.
Kama Ayubu alivyokuwa mwaminifu hadi Mungu akamuuliza Shetani, umemwona huyo Ayubu mtumishi wangu? Hapana moja kama huyo duniani. Tuwe waaminifu kwa hali zote, ndipo tudai ahadi zake. Shambani mwako nimefanya kazi, roho nyingi nimezileta kwako, nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Unikumbuke, unikumbuke, unaporudi niwe mmoja wapo utakapochukua wateule wako, nami nikumbuke niwepo pale, nami nikumbuke niwepo pale. Shambani mwako nimefanya kazi, roho nyingi nimezileta kwako, nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Unikumbuke, unaporudi niwe mmoja wapo utakapochukua wateule wako, nami nikumbuke niwepo pale, nami nikumbuke niwepo pale. Nasi twaweza tukawa ni waaminifu kwa kutii amri na sheria za Mungu, tuyatende mapenzi yake Mungu siku zote, kila wakati tuishipo duniani, tujihusishe kuitangaza Injili, ndipo tudai ahadi zake. Shambani mwako nimefanya kazi, roho nyingi nimezileta kwako, nimejitoa kuwa mwaminifu kwako. Unikumbuke, unikumbuke, unaporudi Huko mbinguni? Malaika wako kila siku akusemaje? Kuna saa wewe wamuhuzunisha, wakati mwingine anashangilia. Hata lini utakuwa vuguvugu? Hata lini utakuwa vuguvugu? Je, jina lako limeandikwaje huko mbinguni? Malaika wako kila siku akusemaje? Kuna saa wewe wamuhuzunisha, wakati mwingine anashangilia. Hata lini utakuwa vuguvugu? Hata lini utakuwa vuguvugu? Geuka, geuka, geuka sasa, ya dunia yanapita, uzuri wake wa kitambo hayana dira. Ng'ang'ana, ng'ang'ania mambo yasiyopita kamwe. Inatosha, nabaki na Yesu. Shetani inatosha, nabaki na Yesu. Geuka, geuka sasa, ya dunia yanapita, uzuri wake wa kitambo hayana dira. Ng'ang'ana, ng'ang'ania mambo yasiyopita kamwe. Inatosha, nabaki na Yesu. Shetani inatosha, nabaki na Yesu. Je, utendayo yamtangaza vyema Mungu wako kwa jirani zako? Nuru yako na iangaze. Kitambo kidogo Bwana arejea, tutasimamaje siku ya hukumu? Anza sasa kutenda mapenzi yake. Anza sasa kutenda mapenzi yake. Je, utendayo yamtangaza vyema Mungu wako kwa jirani zako? Nuru yako na iangaze. Kitambo kidogo Bwana arejea, tunasimamaje siku ya hukumu? Anza sasa kutenda mapenzi yake. Anza sasa kutenda mapenzi yake. Geuka, geuka sasa, ya dunia yanapita, uzuri wake wa kitambo hayana dira. Ng'ang'ana, ng'ang'ania mambo yasiyopita kamwe. Inatosha, nabaki na Yesu. Shetani inatosha, nabaki na Yesu. Geuka, geuka sasa, ya dunia yanapita, uzuri wake wa kitambo hayana dira. Ng'ang'ana, ng'ang'ania mambo yasiyopita kamwe. Inatosha, nabaki na Yesu. Shetani inatosha, nabaki na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili, mpendwa mtazamaji, bila shaka umepata maneno, si tu utamu wa nyimbo, lakini vile vile maneno yaliyojaa katika nyimbo hizo yanayotusogeza karibu zaidi na Mungu wetu aliye Bwana na mkombozi wetu. Kama ndio kwanza jiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi cha tuleta pamoja katika nyimbo mbalimbali, kwaya mbalimbali, nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu. Na siku ya leo tunabarikiwa na kwaya kanisa la Adventista Sabato Njoro iliyoko katika manispaa ya mji wa Moshi. Washatuimbia nyimbo kadhaa, bila shaka umebarikiwa, lakini nakuomba tu usitoke katika televisheni yako ama redio yako, tusikie kidogo hii Njoro kanisa liko wapi na historia ya kwaya hii kabla ya kuendelea na mbaraka wa nyimbo siku ya leo. Na pamoja nami yupo kiongozi ambaye atajitambulisha, kisha utasikia habari ya Njoro.
Bwana Yesu asifiwe. Iliyoko mbele ni kwaya ya kanisa la Njoro, kwaya ya kanisa ambayo inapatikana hapa hapa Njoro katika viwanja vya kanisa hili la Njoro la Waadventista wa Sabato. Mimi kwa majina ni Jones Daniel Kavuta, ni mwenyekiti wa kwaya hii ya kanisa ya Njoro. Kwaya hii imeanza tangu mwaka 1994. Takribani sasa inatimiza miaka 32. Ni kwaya kongwe, ni kwaya kubwa ambayo inaendelea kumshangilia Bwana siku hadi siku. Kwaya hii ina waimbaji wapatao mwaka huu waliojiandikisha waimbaji 53 ambao wamejiandikisha mwaka huu ni waimbaji 53. Waimbaji ambao leo tuko hapa tunafanya kipindi hiki ni waimbaji takribani 30 ambao wanaendelea kila siku katika mazoezi yetu ya kumtukuza Mungu. Kwaya hii ina mipango na malengo ambayo inafanya katika kazi ya Bwana. Kwaya hii ina mipango kwa ajili ya kazi ya uinjilisti. Kwaya hii inafanya uinjilisti ndani na nje ya nchi katika kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji. Imefanya kazi ya uinjilisti kule Nairobi, Kenya, nchi jirani, lakini pia katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Kwaya hii imemshangilia Bwana kumtukuza Mungu jinsi ambavyo anavyowabariki wakiwepo katika kazi ya Bwana. Pia kwaya hii ina malengo ambayo imejiwekea katika kufanya kazi hii ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwaya hii imerekodi audio pamoja na video muonekano, santuri muonekano, ambayo tunayo matoleo yapata matoleo 5 ya santuri muonekano, na audio ziko audio 8. Kwaya hii pia ina malengo kwa ajili ya kuboresha uimbaji ili kazi hii ya Bwana ifanyike kwa namna bora zaidi. Mipango na malengo namna ya kuboresha uimbaji, tunayo mpango wa kuboresha vyombo vya mziki ambavyo ndivyo tunavyotumia katika kazi ya kumsifu Bwana. Hivyo tunaendelea kuboresha vyombo tunavyo, lakini tunaendelea kuviboresha ili vikae vizuri katika kumtumikia Bwana, visiwe na changamoto yoyote. Lakini pia kwaya hii ni kwaya, kama nilivyosema, ni kwaya kubwa, ni kwaya ambayo ina malengo na mipango mikubwa. Kwaya hii ina mpango na mkakati kwa ajili ya kununua basi la usafiri litakalorahisisha kazi ya Injili isonge mbele. Hivyo tunaendelea kuomba Mungu aendelee kutubariki na kubariki washiriki pamoja na watu mbalimbali wanaotusapoti katika kazi hii ya kumtukuza Mungu, lakini kwa ajili ya ununuzi wa basi ambalo liko katika mkakati, na tunaendelea kukusanya fedha kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo. Hivyo tunamwomba Mungu aendelee kutubariki na kutuwezesha tuweze kukamilisha lengo hili ambalo tumejiwekea katika kwaya hii ya kanisa la Njoro. Pia Kwaya hii inapatikana katika mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kwa Njoro SDA Choir, pia YouTube tunapatikana kwa Njoro SDA Choir. Lakini pia katika YouTube bado tunapatikana katika Njoro SDA Choir. Tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wanaendelea kutufuatilia na kazi ya Bwana inasonga mbele daima. Namna ya kutupata moja kwa moja kwenye mtandao utatupata, lakini pia kwa njia ya mawasiliano tunatumia namba zifuatazo: 0717 10 85 94. Hiyo ni namba ya mtandao wa Tigo. Yes. Lakini pia katika namba nyingine tunapatikana katika 0754 33 52 33 0 52 5. Tunapatikana katika mitandao hiyo ya Tigo pamoja na Vodacom. Mwisho tunashukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi, ametubariki tangu tumeanza hadi kufikia leo. Tunaendelea kumshangilia Bwana na kumtukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Asante sana kiongozi kwa maneno haya mafupi yanaweza kazi ya kanisa, kwaya hii ya Njoro na jinsi wanafanya kazi, changamoto zao na mafanikio yao. Tuendelee kuwaombea Mungu aimarishe huduma yao na kupitia kwa maisha yao na huduma yao watu wakamwone Yesu. Tuendelea sana baraka wa nyimbo. Nakuja na nyimbo mbili mfululizo, unasema nimekombolewa na Yesu, sasa nafurahi kwa damu yake ya thamani, mimi ni mtoto wake. Mpendwa mtazamaji, barikiwa na wimbo. Kisha wimbo mwingine utasema rehema za Mungu, ni rehema za Mungu kufika hapa. Tupaza sauti kwa kushukuru Mungu. Mpendwa mtazamaji, wimbo huu ni wa kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyotendea, kwamba uko hai mpaka saa hii ni rehema za Mungu. Mpendwa mtazamaji, sema maneno mengi, tuache nyimbo zijieleze zenyewe. Endelea kupata baraka hizi.
Nimekombolewa na Yesu, sasa nina furaha kwa damu yake ya thamani pale msalabani. Amenipa kuwa huru, sasa naishi, tumaini langu liko kwake. Nimekombolewa na Yesu, sasa nina furaha kwa damu yake ya thamani pale msalabani. Amenipa kuwa huru, sasa naishi, tumaini langu liko kwake. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, kutoa uhai wake kwangu mimi mdhambi, kwa damu yake ya thamani siwezi kueleza, hakuna aliye kama Yesu. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, kutoa uhai wake kwangu mimi mdhambi, kwa damu yake ya thamani siwezi kueleza, hakuna aliye kama Yesu.
Furaha yangu, natembea kwa ujasiri, yeye yu kando yangu. Sina hofu, niko huru, sasa naimba, tumaini langu liko kwake. Gharama ya uhai wake ndiyo furaha yangu, natembea kwa ujasiri, yeye yu kando yangu. Sina hofu, niko huru, sasa naimba, tumaini langu liko kwake. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, kutoa uhai wake kwangu mimi mdhambi, kwa damu yake ya thamani siwezi kueleza, hakuna aliye kama Yesu. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, kutoa uhai wake kwangu mimi mdhambi, kwa damu yake ya thamani siwezi kueleza, hakuna aliye kama Yesu. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, kutoa uhai wake kwangu mimi mdhambi, kwa damu yake ya thamani siwezi kueleza, hakuna aliye kama Yesu.
Rehema za Bwana kamwe hazina kipimo,
baraka zake ni nyingi maishani mwetu. Ni neema yake Mungu kufika hapa siku ya leo.
Twaja mbele zako na mioyo ya shukrani, tupaza sauti zetu
kukushukuru Mungu. Ni neema yake Mungu kufika hapa siku ya leo.
Twaja mbele zako na mioyo ya shukrani, tupaza sauti zetu
kukushukuru Mungu.
Twaimba kwa wema wako kwetu,
Ni mengi umetenda, hata lugha haitoshi kueleza.
Umekuwa pamoja nasi siku kwa siku maishani. Yehova,
pokea sifa zetu.
Twaimba kwa wema wako kwetu,
Ni mengi umetenda, hata lugha haitoshi kueleza.
Umekuwa pamoja nasi siku kwa siku maishani. Yehova,
pokea sifa zetu. Mawazo ya Bwana kamwe hayachunguziki.
Atuwazia yaliyo mema siku zote.
Ni upendo na huruma za Bwana kwetu, ametulinda.
Sikujisifu, ni neema yako Bwana kutufikisha leo. Ni upendo na huruma za Bwana kwetu, ametulinda. Hatuna sababu ya sisi kujisifu, ni neema yako Bwana kutufikisha leo. Twaimba kwa wema wako kwetu, ni mengi umetenda, hata lugha haitoshi kueleza. Umekuwa pamoja nasi siku kwa siku maishani. Yehova, pokea sifa zetu. Twaimba kwa wema wako kwetu, ni mengi umetenda, hata lugha haitoshi kueleza. Umekuwa pamoja nasi siku kwa siku maishani. Yehova, pokea sifa zetu. Nasi tumeona mkono wako Bwana, tulipovunjika moyo, wewe ulikuwa na sisi kwa siku, maishani umekuwa nasi. Mungu wetu twakusifu, twashukuru kwa wema wako kwetu. Mungu wetu twakusifu, tena twashukuru kwa wema wako kwetu. Nasi tumeona mkono wako Bwana, tulipovunjika moyo, wewe ulikuwa na sisi kwa siku, maishani umekuwa nasi. Mungu wetu twakusifu, twashukuru kwa wema wako kwetu. Mungu wetu twakusifu, tena twashukuru kwa wema wako kwetu. Twaimba kwa wema wako kwetu, ni mengi umetenda, hata lugha haitoshi kueleza. Umekuwa pamoja nasi siku kwa siku maishani. Yehova, pokea sifa zetu. Twaimba kwa wema wako kwetu, ni mengi umetenda, hata lugha haitoshi kueleza. Umekuwa pamoja nasi siku kwa siku maishani. Yehova, pokea sifa zetu. Twaimba kwa wema wako kwetu, ni mengi umetenda, hata lugha haitoshi kueleza. Umekuwa pamoja nasi siku kwa siku maishani. Yehova, pokea sifa zetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Wimbo wa pili umenivutia sana. Maisha yetu haya, usidhani kwamba upo tu, kwamba unaamka na kuondoka tu. Kumbuka kuna Mungu mbinguni ambaye ana control maisha yako. Kila wakati mshukuru Mungu kwa makubwa aliyokutendea. Mtazamaji, waimbaji hawa wanatuimbia sasa wimbo wa mwisho kabisa unasema, ameshinda mauti, Yesu sasa yupo hai, ni yule yule jana, leo na hata milele. Ameshinda mauti. Ameshinda mauti Yesu. Mpendwa mtazamaji, bila Yesu kushinda mauti tungekuwa watu wa kupotea milele, lakini ameshinda mauti. Mpendwa mtazamaji, kwa wimbo huo ndio utakuwa umetukamilishia kipindi chetu cha Tuimbe Pamoja siku ya leo, na kualika tena wiki ijayo wakati kama huu na saa kama hii, Alika rafiki yako, ndugu yako, tuungane pamoja na wiki ijayo tena kuandalia kwaya nzuri itakayobariki moyo wako. Mungu akubariki. Kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Ameshinda mauti, Yesu sasa yuko hai. Ameshinda mauti, Yesu sasa yuko hai. Ni yule yule jana na leo hata milele. Ukimwita ataitika, yeye yuko nasi. Songa mbele, jipe nguvu, yeye upande wetu. Songa mbele, jipe nguvu, yeye upande wetu. Ni yule yule jana na leo hata milele. Ukimwita ataitika, yeye yuko nasi. Songa mbele, jipe nguvu, yeye upande wetu. Songa mbele, jipe nguvu, yeye upande wetu. Siku ya kwanza kimya, Yesu hajafufuka. Siku ya pili kapumzika, saba sabato kama ilivyo desturi yake. Siku ya tatu kaburi likatikiswa, radi na tetemeko, Shetani akaogopa. Ameshinda mauti, Yesu sasa yuko hai. Ameshinda mauti, Yesu sasa yuko hai. Ameshinda vita, mauti haina nguvu tena. Ameshinda vita, mauti haina nguvu tena. Kwa kifo chake msalabani ametupa nguvu. Kwa kifo chake msalabani ametupa nguvu. Wakati ambapo Shetani alizuia Yesu Mwokozi wetu asifufuke kaburini, Shetani akapanga majeshi yake kulinda hilo kaburi. Shetani akapanga majeshi yake kulinda hilo kaburi. Wakati ambapo Shetani alizuia Yesu Mwokozi wetu asifufuke kaburini, Shetani akapanga majeshi yake kulinda hilo kaburi. Shetani akapanga majeshi yake kulinda hilo kaburi. Ni yule yule jana na leo hata milele. Ukimwita ataitika, yeye yuko nasi. Songa mbele, jipe nguvu, yeye upande wetu. Songa mbele, jipe nguvu, yeye upande wetu. Ni yule yule jana na leo hata milele.
Yeye yuko nasi. Songa mbele, jipe nguvu, yeye yupande wetu. Songa mbele, jipe nguvu, yeye yupande wetu. Siku ya kwanza kimya, Yesu hajafufuka. Siku ya pili kapumzika, saba sabato kama ilivyo desturi yake. Siku ya tatu kaburi likatikiswa, radi na tetemeko, shetani akaogopa. Ameshinda mauti, Yesu sasa yuko hai. Ameshinda mauti, Yesu sasa yuko hai. Ni yule yule jana na leo hata milele. Ukimwita ataitika, yeye yuko nasi. Songa mbele, jipe nguvu, yeye yupande wetu. Songa mbele, jipe nguvu, yeye yupande wetu. Ni yule yule jana na leo hata milele. Ukimwita ataitika, yeye yuko nasi. Songa mbele, jipe nguvu, yeye yupande wetu. Songa mbele, jipe nguvu, yeye yupande wetu. Siku ya kwanza kimya.